Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Wamasai kutoka maeneo mbalimbali wamefanya maandamano ya amani hadi ubalozi wa Kenya Tanzania uliopo Oysterbay jijini Dar es Salaam leo Juni 17 mwaka 2022 kuiomba serikali ya Kenya iingilie kati upotoshaji unaofanywa na asasi za kiraia na wanaharakati katika zoezi la kuhama kwa hiari linaloendelea katika wilaya ya Ngorongoro pamoja na tarafa ya Loliondo. Wamasai hao wameeleza kuwa upotoshaji huo umelenga kuichonganisha jamii ya Wamasai na serikali ya Tanzania pamoja na kuzorotesha jitihada mbalimbali za makubaliano zilizofikiwa na pande zote mbili. Hayo yameelezwa kupitia barua ya pamoja iliyosainiwa na katibu wa umoja huo anayetambulika kwa jina la Loishie Lashilunye, iliyosomwa na kiongozi wa msafara aliyejitambulisha kwa jina moja la Emmanuel. Hatua hii inakuja baada ya zoezi la kuweka alama za mipaka katika eneo la Loliondo pamoja na uhamaji wa wananchi wa Ngorongoro, ambapo licha ya serikali kutanabaisha uwepo wa makazi mapya katika eneo la Handeni, kumetokea upotoshaji na uchochezi unaolenga kukwamisha zoezi hilo.
Tuko katika eneo la ubalozi wa Kenya Tanzania. Kilichotuleta hapa sisi ni Umoja wa Masai kutokana na maelezo na taarifa tunazopokea kwenye taarifa za media kutokana na mzozo wa Ngorongoro na Loliondo. Tukaona kwamba ni vyema tutoe tamko kwa ubalozi wa Kenya ili waache kutuchonganisha sisi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisome barua ifuatavyo. Ubalozi wa Kenya Dar es Salaam Tanzania, inform at Kenya AHCTZ Tanzania OG. Yahusu maombi la Umoja wa Masai wa Tanzania kwa serikali ya Kenya. Tafadhali husika na kichwa cha habari. Sisi Umoja wa Masai tunaoishi Dar es Salaam tumeandamana kwa amani na utulivu kuja ubalozi wa Kenya ili kufikisha ujumbe wetu kwa serikali ya Kenya kuziishi asasi za kiraia za Kenya na wanaharakati wenye asili ya Kenya kuacha kuingilia na kupotosha zoezi linaloendelea katika wilaya ya Ngorongoro la mazungumzo baina ya jamii ya Kimasai na serikali yetu la kuandaa utaratibu mzuri wa ndugu zetu kwa mia kwa hiari ili kwenda wilaya ya Handeni kuishi katika mazingira mazuri yenye huduma zote za binadamu kama vile maji safi, umeme, vituo vya afya na kadhalika. Tumekuwa tukiona taarifa mitandaoni na katika vyombo vya habari zinazopotosha hatua mbalimbali zilizofikiwa katika zoezi linaloendelea katika maeneo yaliyotajwa. Kwa pamoja tunakemea upotoshaji huo, kwani sio tu una lengo la kutochonganisha na serikali yetu kwa faida ya watu tusiowajua, bali pia linarudisha nyuma jitihada mbalimbali za maridhiano zilizofikiwa na pande zote mbili, jamii ya Wamasai waishie Ngorongoro pamoja na tarafa ya Loliondo. Kwa barua hii tunaiomba serikali ya Kenya kufanya kazi maombi yetu kwa maslahi ya familia, ndugu na marafiki zetu wa maeneo yaliyotajwa kwa barua hii. Waandishi wa habari, nafikiri barua mmeisikia nilivyosoma. Kwa nyongeza, haya ni mambo ya taifa. Ingalau kwa mtazamo haraka yanatia maumivu kwamba ulikaa eneo lile muda mrefu ukaishi, lakini leo naomba uniendelee. Lakini kwa sababu makusudio ya amani na tunazidi kutaka amani iendelee, waache mara moja wale ndugu zetu tuliofika kwenye ubalozi wao, habari hizi ziwafikie. Asanteni.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.